Mbona jamaa leo wanavimba wako ndani ya ndinga. Yaani interview wanazifanyia ndani ya ndinga. Sekeli vipi?
Safi, inakuwaje?
Kama kawaida.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Mambo yanaenda.
Kama hivyo unaona wakala PPB tumetulia na wanangu hapa. Tunakula maisha, tunakula burudani.
Buda. Yes. Ushindi mabao 7, watoto umeonea sana.
Kiukweli kwanza mimi niseme tu ile timu ya mkoa wangu wa nyumbani kabisa. Ndio maana niliwaambia leo kwamba mimi sitoshangilia goli lolote, haijalishi imefungwa na Rhino au Yanga Afrika. Bahati nzuri Yanga Afrika imeshinda magoli 7. Mimi ni timu ya moyo wangu, lakini Tabora ni timu, yani ni nyumbani kwetu, yani ndio nilipozaliwa. Kwa hiyo unapokuwa yani leo ni kwa 50-50.
Kwa leo umeumia nusu nusu.
Kwa hiyo kilichotokea kwangu moyo wangu umeridhika. Lakini japo najua bado na machungu nyumbani, ndugu zangu wanaishije, wanarudije. Maana ndio maana bado wananisubiri hapo, nataka tuzungumzie nao matatu. Tushauriane leo hapo mjini, niwapige wakaburudike kidogo.
Bwana, nasikia kuna ngumi zimeibuka kule, watu wakawa hawaelewi masanduku ya kula yanapotea. Masanduku yanaibiwa.
Oya, leteni Mangungu. Watu leteni Mangungu bwana. Mimi niwaambie jamani.
Basi umepoa.
Tunaomba watu wawili. Alioleta basi na alioleta Manzoki. Ndio tunataka. Alioleta basi na alioleta Manzoki ndio tunawataka. Hao wengine hatutaki.
Bwana, lakini ulisikia maboksi ya kula yalikuwa yanachukuliwa.
Kiongozi niwaambie, yani kuna vitu vingine yani Tanzania kikweli wanatia aibu. Mimi nauliza kitu kimoja. Yaani hivi hii uchaguzi wanaiga wapi? Kwa sababu uchaguzi zote zipo wazi. Zinalindwa na sheria na taratibu zote tunafanya, na wao wana sheria zao. Lakini imekuwaje paka maboksi fulani hawayaoni? Na alafu angalia, acha maboksi tu, wanatishana. Yaani wanatishana. Watu wametishiwa vifo huko. Maana nilikuwa nasikia interview za watu baadhi baadhi wanasema na mimi nimetishiwa hiki, lakini mimi ninapambana. Kikweli haiko sawa. Wangeiga utaratibu, unaona sisi uchaguzi umefanyika fair, watu wamelizika, na hizi habari za wenyekiti za nini mimi nazimesha pita na wakati. Ingekuwa tungeacha sasa hivi tukikwenda uchaguzi uweze uchague, unachagua mwenyekiti tena mwenyekiti wa timu jamani, bodi ya wakurugenzi, si ni vitu vya ajabu ajabu. Wangeacha navyo kwa sasa hivi. Simba ishakuwa kubwa sana, wapo kimataifa na wameshiriki michuano mingi mingi. Wanajifunza nini yani? Yaani mimi sijui wanataka kujifunza nini wakienda huko nje kwa robo finali. Hiyo kucheza tu mpira jamani, viongozi wanakuwa wamedumaa muda wote tu, hawafikiri vitu vikubwa. Watoke huko, itawasaidia. Hii kuibeba masanduku hii itakuwa hakuna tena. Lakini wakiendelea na uchaguzi baada ya miaka mingapi sio wamewekeana, masanduku yataibiwa tena
Tumeona wachambuzi wengi wa soka wanakuambia kwamba ile ya Yanga kusema kweli walifanya kitu kikubwa sana Tanzania. Simba hii kama watu wanakuwa na mashaka hivi ya kiongozi ambaye atapatikana, labda pengine atakuwa si yule ambaye mashabiki na wanachama walimtaka.
kabisa. Yani huo ndio ukweli. Kwa hili wachambuzi na waunga mkono wako sahihi, kwa sababu ukiangalia uchaguzi umegubikwa na mambo mengi sana ya nje ya uchaguzi. Yaani ukiangalia kabla kipindi cha kampeni mambo ni mengi yametokea. Tumeona kuna uchaguzi wenyewe, leo tumeletewa, mimi nauliza, tumeletewa mpaka Manzoki ndani ya ukumbi. Manzoki nani kwenye Simba hii? Mimi najua wanaingia mule ni watu wa sawa, anaweza kuwa mwaliko amealikwa kama watu wengine wanaweza kualikwa na kuangalia Manzoki. Hivi imefikia ukurasa wa timu unamposti Manzoki yupo kwenye uchaguzi au yupo kwenye uwanja anashangalia timu yao. Hivi ile timu ambayo anachezea Manzoki wanatuona watu aina gani Kitanzania? Kwa sababu wanaweza kusema sio Simba, wasio wanajua Simba, wanajua Manzoki ameenda Tanzania. Wanatuonaje kwamba klabu zetu zinamuhusudu kiasi kile? Ni aibu kubwa sana.
Kwa hiyo utakusema mmezailishwa dinyo wananchi.
Tumezailika, kwa hiyo tumezailika. Hii tumezailika mpaka sisi kikweli. Na hiki kitendo tunakikemea sisi wananchi. Wakiwa na mposi mtu wao wa design ile. Kwani Manzoki ndio alikuwa special kwenye mechi yao jana? Mbona watu special walikuwepo wakubwa tu wakuu nini nini, walikuwepo mawaziri, walikuwepo, mbona peji haziwataja? Eti Manzoki imekuja kipindi cha kampeni, sio sawa. Wametuzailisha wananchi, wametuvua nguo.
Na ile ya basi nalo vipi?
Ndio tatizo, ndio ile hilo. Yaani tuna miaka mingi basi tujaliona basi jana limekuja kwenye kampeni. Umeona sasa? Ukiangalia namba la basi, umesoma plate number kaka? Mzigo wa siku nyingi. Bwana pigwa rangi, imepigwa ma plate number nini, makapeti kapeti nje sio ile basi la Simba mtoto limewekwa pale. Sasa tatizo. Kwa hiyo niwaambie jamani, Simba ni timu kubwa, nyewe tunajua ni timu kubwa, wenzetu wakubwa wenzetu, badilikeni, huu mfumo sio sahihi.
Kwa watu wakasema kwamba watu wamedanganywa kama watoto.
Sana. Bosi anataka watu wake ambao wataweza kuiziba ile milioni bilioni 20. Ndio anataka watu wake. Kwa hiyo lazima masanduku yaibiwe tu. Lazima. Ila ukitaka watu wa kuweka pale bilioni 20 tuoneshe ilipo kina Kigwangala wale.
Tatizo kaka. Kwa hiyo lazima wadhibiti.
Basi kile shukrani. Frankie,
Kama kawaida, kama shukrani zangu zimwendee ndugu yangu mmoja anaitwa kutoka Ifakara kwa TikTok ambaye ananiwezesha mimi kila mechi ambayo niwepo. Hiyo ndugu yangu kipenzi na ndugu yangu kipendwa. Vile vile nashukuru benchi la ufundi la Dar es Salaam Africans, vile vile nashukuru wanachama wenzangu na mashabiki wa Dar es Salaam Africans. Kumshindilia mtu ambaye unajua mtoto kama unaishi lazima tukushindilie. Kama heshima ukipunguza basi tutakupunguza idadi ya magoli. Huyu alikuja ana nidhamu. Unajua kama una nidhamu lazima tukushindilie. Kwa hiyo ndio tunaonesha kwamba sisi tuna uwezo zaidi ya yeye. Kama umetumwa tumwa kule kule. Kitu cha baki hapa ni maagizo tu baki lobaki.
mmemuonea mtoto anakuambia eti mmecheza mmekutana na timu ambayo ni dhaifu.
Mimi sijasema ni mwenyewe kwa sababu hata yeye mwenyewe alikuwa kwenye misimu ya nyuma, miaka nyuma kwenye ligi kuu ya Vodacom, na leo hii kwamba yupo katika ligi daraja la tatu si la nne. Kwa niseme kwamba ni mkubwa, yani sio mtoto, na yeye kidogo amejitahidi kuja kwenye level. Kwa tuseme kwamba huyu ni mtoto, hapana. Tusema mtoto ambaye hakuwa kwenye level ya Azam Federation. Kwa tumwezeshe kuwa kwenye kiwango tuko naye pamoja. Kwa sababu kutokana, unajua hata timu inapoingia kwenye mashindano kama haya unatakiwa uwe na nidhamu. Kama una nidhamu basi lazima urekebishiwe na uonyeshe kwamba Yanga iko juu zaidi ya wewe ambao unajitapatapa, kwa sababu hawa waliongea sana wakasema kwamba sisi walima magimbi, sisi Yanga wala chips. Kwa hiyo tumuoneshe kwamba chips zetu sisi ziko salama, hawa walima magimbi wamebaki na magimbi yao kule, wamakula wamejaza magimbi, yani unajua wamejaza nini misuli ya umu magimbi, lakini uwezo ambao wanakula chips wana uwezo kusema, unajua unapotongoza hata mwanamke chips yai, chips yai kuku magimbi umedinda afu uwezo una.
Maki, Maki, leo ilikuwa pia ni uchaguzi wa mtani wako kule. Mpaka sasa hivi bado mchakato wa kutangaza matokeo unaendelea. Vipi, umeona nini leo kwenye uchaguzi wa mtani wako?
Mimi nisemee kwamba kwanza nisemee kwamba mimi nawaombea kila la heri, uchaguzi wao uende vizuri na uende salama, sababu yani mpinzani wako au hususani timu pinzani iko pembeni, au kwamba baada ya Yanga iliyofuata ni Simba Sports Club. Kwa mimi natakia kila la heri ambao katika uchaguzi wao uende salama, ili kwamba wajue kwamba Yanga ndo kila kitu. Bila Yanga hawajui ubunifu wa uchaguzi ni nini, kwa sababu uchaguzi una mambo mengi. Kwa hiyo mimi ninatakia kila la heri na ninatakia kila mshikamano mzuri, kwamba washikamane, wanaomhitaji basi wamuweke, wasiomhitaji basi wasimuweke, lakini kwangu mimi ni jambo ambalo sahihi. Kwa hiyo sina mengi ambayo ya kuzungumzia kwamba ni waponde au niweke upande fulani, hapana. Natakia kila la heri, waendelee na uchaguzi wao uwe mzuri salama, na mchague kiongozi mwema ambaye mwenye maadili ya Kolo FC aka Simba.
Shukrani.